Mwanaspoti mwenzangu, kama kawaida, kila siku ya kusomea habari za michezo ambazo zimeweza kujiri katika magazeti ya siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 10 2017. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi linaamka na habari kubwa inayosema Stars kuwanoa Msuva Samatta. Na habari nyingine nasema michezo yadaiwa kuwa mbinu mbadala ya kupunguza utoro shuleni. Gazeti jingine gazeti Habari Leo katika upande wa michezo linaamka na habari kubwa inasema Yanga dozi nene, Tambwe ruksa. Na habari nyingine nasema Simba yararua Dodoma FC ya Julio. Gigimane apambana na Seduce Me. Habari kamili katika ukurasa wa 29 katika upande wa burudani. Aveva Kaburu Wema mambo bado. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Gazeti la Nipashe upande wa michezo linaamka na habari kubwa inasema mabao Simba Sports Club yaivuruga Yanga. Lwandamina sasa amlilia ngoma Tambwe kuinusuru timu katika mbio dash dash. Na maana basi hapo umalizia kwa kununua gazeti lako hili la Nipashe Alhamisi. Habari nyingine nasema Omogo atoboa siri ya ushindi. Na habari nyingine katika gazeti hili, tukiachana gazeti hilo, tunaangalia gazeti Rai Sport. Gazeti la Rai linaamka na habari kubwa inayosema Stars itapatikana kwa vigezo si makubaliano. Na habari nyingine nasema Bayern iliwaamini Robben na wenzake si Ancelotti. Gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa inayosema Yanga hawawezi kutoka Kaitaba, asema Maxime. Ikumbuke mwaka jana katika ligi ile msimu uliopita timu hiyo ya Kaitaba ya Kagera Sugar ilipigwa magoli 7 ikiwa hapo hapo nyumbani kwao Kaitaba. Sasa Maxime anasema Yanga hawawezi kutoka Kaitaba. Tuone itakuwaje. Simba Sports Club ya ichapa Dodoma FC. Na gazeti jingine gazeti Malawi, gazeti Majira, samahani, gazeti Majira linaamka na habari kubwa inasema Taifa Stars yaiwinda Malawi kwa kishindo. Simba yaibuka na ushindi dhidi ya Dodoma FC. Ndemla apiga bao la ajabu. Gazeti Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema Msuva watoa hofu Yanga, awaita mashabiki Jumamosi shamba la bibi. Julita kuiwakilisha Tanzania Miss World katika upande wa burudani. Na habari nyingine nasema Simba wamtuliza Julio. Gazeti Uhuru upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema ngoma hatihati Yanga, Omog pressure juu. Aveva Kaburu wazidi kusota rumande. Njorefa kuipa tafu Njombe mji. Gazeti jingine ni gazeti Bingwa ambalo ni gazeti mahususi kwa habari za michezo. Naamka na habari kubwa inayosema kuna swali, kukiwa na picha mbili za wachezaji wa Simba na Yanga, huku mkono wa kushoto yupo mchezaji Haruna Niyonzima na upande wa kulia yupo Ibrahim Ajibu. Na gazeti naandika hapa kuna swali, Kichuya agoma Simba, ubingwa wa mchanganya Ronaldo, Lukaku akana tuhuma. Na habari nyingine nasema Man United 100% kwa mkali Ozil. Baka ikitua EPL tumekwisha. Hakuna kuiondoa Yanga. Hii ni habari nyingine nasema hakuna wa kuniondoa Yanga. Nani wewe anasema? Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kujua kwa undani. Upande wa mwisho gazeti hili la Bingwa naamka na habari kubwa nasema pasua kichwa, ubingwa wa muumiza kichwa Ronaldo. Evans yafungiwa mwaka mmoja. Wales wajipa matumaini kung'ara bila Pele. Wales wajipa matumaini kung'ara bila Bale. Na habari nyingine nasema Lukaku wakana kuwapigia kelele majirani. Madrid wamtega Ken pauni milioni 177. Wenger aingiwa kiwewe Baka ikitua EPL. Wenger aingiwa kiwewe Baka ikitua EPL. Ni kutokana na ule mgogoro uliopo kule Hispania wa jimbo la Katalunya kwamba huenda sasa ikaingia katika upande wa Uingereza. Sasa sijajua kisiasa hapo imekaaje. Gazeti jingine ni gazeti Spoti. Mwanaspoti linaamka na habari kubwa inasema Yanga yaanza kununua mabao. Nanunua namna gani? Basi na maana kwamba kila bao litakuwa linalipwa. Ubingwa wa Simba upo mikoani.
Ubingwa wa Simba upo mkoani, asema James Kotei, huyu ni kiungo wa Simba. Na mwisho wa gazeti kabisa unaamka na habari kubwa inayosema jeuri tu, Real Madrid yamvamia tena Harry Kane kibabe. Na gazeti nyingine, gazeti Spoti Leo. Spoti Leo linaamka na pambo na habari kubwa kabisa inayosema kumbe Yanga tatizo sio Lwandamina bwana. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 3. Mourinho ataka kumsajili Ozil. Bilioni sasa aitaka Arsenal jumla. Na habari nyingine nasema Simba kwa mipango achana nao kabisa. Basi hayo ndio magazeti ya michezo tuliweza kuyapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na lolote lile.